Sasa kuna kipindi fulani na nimekubaliana, nimeona kwenye wazungumzaji hapa tunaye mkurugenzi wa V inaitwa nini? VHV nafikiri. V ya wale tumekubaliana kwamba watafute eka 50 huko Vigwaza na vijana wa kutoka asasi za kiraia na vijana tu wengine ambao wanapenda kushiriki kwenye uzalishaji mali. Kisha sisi kama chama tunataka kufanya mfano, tunaenda kule na wao, tunawatafutia trekta, tunawatafutia msosi wa mwaka mzima, tunawatafutia mahema ya muda mrefu, tunawatafutia walimu, tunaelekeza halmashauri ya pale ihakikishe wataalamu wake wa kilimo wote wako pale, wakae pale kwa miezi 9 hadi mwaka mmoja, wajifunze kilimo bora cha tikiti maji, kilimo bora cha hoho, kilimo bora cha bamia, kilimo bora cha matango. Kwa wao hawatashika jembe hivi, kwa sababu jembe trekta italima, si ndivyo? Kwa wewe utafundishwa tu huwa ni kutoka hapa mpaka hapa, unasiha mara 4 hapo na hivi. Kwa mnafanya muda fulani, baada ya hapo mnakaa kwenye hema kubwa pale. Tutawafundisha historia ya nchi yetu, tutawafundisha tulikotoka, tuliko na tunakokwenda, tutawafundisha uchumi wa nchi yetu maana yake nini, tutawafundisha kwa nini nchi yetu ni ya kijamaa na si vinginevyo, kwa sababu hata katiba ya nchi inasema Tanzania is a socialist country, na kwamba itikadi ya nchi na taifa ni ujamaa na kujitegemea. Sasa kwa sababu hawa tumekubaliana nao, pia kule tutawafundisha mambo ya chama, ila si lazima tufundishe mambo ya chama. Maana si vibaya. Jamani, si ndio jamani? Si vibaya, lakini tunachotaka kusema ni kwamba watu pia wafahamu, watufahamu na sisi CCM ni watu gani. Lakini tunafanya hili ni shamba darasa la mfano, kisha mazao yote watakayolima pale tunaenda kutoa maelekezo. Mabibo yakiingia matikiti ya vijana wa Vigwaza ni moja kwa moja yanaenda kwa wanunuzi. Hatutaki mpiga dili wa katikati hapo, kwa lazima yatanunuliwa, na hiyo mamlaka ya kufanya hivyo hapa kwenye chama tunayo. Unajua Tanzania wametupa mamlaka makubwa sana, mimi nilikuwa sijui. Ni kiasi cha simu moja tu. Hakikisha matikiti ya vijana wa Vigwaza, sitaki mtu yoyote dalali mshamba mshamba pale. Tikiti zikija zinaenda, bamia zikija zinaenda, nini nini zinaenda. Baada ya mwaka mmoja kila kijana ataondoka na wastani wa shilingi milioni 4. Tutampa cheti kwamba amehitimu mafunzo ya mwaka mzima, sijui utaita ni ya uzalendo au sijui utaita ni ya nchi, sijui utaita ni mambo gani, mimi sijaelewa, lakini kutakuwa kuna dozi ya kutosha kabisa. Ukisimuliwa hiyo dozi unaelewa kwa nini mimi ni Mtanzania na nitaishi na kufa hapa hapa Tanzania, na Tanzania ndio mpango wa jumla.